Siku ya Valentine Day ilikuwa ni usiku wa kitofauti, yaani siku ya Valentine Day ilikuwa siku ya kitofauti. Tumeona kwamba P-Funk Majani aliweza kumtembelea mwanaye Paula kwa mara ya kwanza. Tunaona Paula pamoja na baba yake P-Funk Majani wameweka ukaribu.
Mara nyingi mtoto kwa mzazi hakui, na mzazi kwa mtoto, hata kama mtoto awe mwizi au jambazi au ni mtu tofauti tofauti au amelefi au ameleft group sawa, lakini mwisho wa siku huyo ni mtoto wako. Yaani mtoto kwa mzazi hakui, na mzazi mtoto hawe katika changamoto zote nilizokuambia hapa, bado huyo ni mwanao. Na watu wataendelea kukuambia Ding'ano mtoto wako mwizi, utake usitake. Ding'ano mtoto wako ame left group, utake usitake. Watakwambia wewe si ndo mzazi, maana yake kaa naye mwanao umkanye. You know what I'm saying, my friend? Kwanza nimependa P-Funk Majani. Huyo ni father. Alafu P-Funk ni mtu ambaye anajitambua. Sawa? Na ana damu kidogo tofauti na sisi. You know what I'm saying? Kwa hiyo lazima uwe tofauti kidogo.
Kachanganyika.
Kama amechanganyika akili zake ziko tofauti na sisi. Maana yake ana akili za Ulaya, ana akili za Uswahili Uswahili. Sijui umenielewa? Kwa hiyo achana yote yaliyotokea, lakini mwisho wa siku ameona mwanawe yupo kwenye familia salama. Na mwisho wa siku ameona mwanawe mpaka amepata kibendi, basi yupo kwenye mwanaume salama. Na mwanawe toka ingie kwenye mikononi ya MARIOO, mwanawe hana drama, sawa? Hana zile picha picha za ajabu ajabu kama za kipindi kile za ajabu ajabu, mama mtu anamfanya fanya hivi. Maana sijui. Kwa mpaka amekuwa na kibendi, mzazi ameona sasa hapa kweli mwanangu hana akili na mwanangu amekuwa. Sawa? Subiri niende nyumbani kwangu, no nyumbani kwake, nikamsurprise kwa sababu nyumbani kwa MARIOO pale. Akaenda nyumbani, kampelekea zawadi, kamuishi, kama kulikuwa na mambo mengine yametokeza tokeza, wameombana samahani, maisha mengine yanaendelea. Mtoto na mzazi hawakui. Mtoto kwa mzazi hakui, mzazi kwa mtoto wa kwako tu. Hata awe jiwe, okota, kazike. Watu washachoma moto. Lakini ni mwanao, haina jinsi. Hata jivu chukua. Kwa hiyo nimependa Majani alichokifanya na nimependa nani Paula alichokifanya. Hawa sasa hivi ni mabibi. Huyu bibi, huyu babu.
Nani? Okay.
Kwa hiyo sasa hivi wanatuliza akili kwa mtoto wao ili kijukuu kinachokuja kiwe kina bang bang, basi ndiye kidogo akapiga nini kibodi pale kwa P-Funk Majani.
Okay. Moja kati ya kitu kingine ambacho nataka tuweze kuzungumzia by the way kwamba tumeona kwamba mastaa kibao waliweza kutumia ule usiku. Tumeona Harmonize akitoka dina na Poshyqueen, vitu kama hivyo, Diamond pamoja na ZUCHU, surprise ile ambayo ilitokea. Lakini baadaye kwa Harmonize tukaja tukaona kwamba wamepigana block Poshyqueen pamoja na Harmonize, lakini baadaye wakaja kuachieve picha zao ambazo walikuwa wamepiga pamoja.
Usiongee sana. Hiyo ilikuwa kuchangamsha game na hiyo ilikuwa kwa sababu ya video.
Kwa
Sometimes game lazima ichangamke. Sometimes mapenzi lazima ichangamke. Lazima kuna vitu kidogo vya kukasi vifanyike ili kidogo nchi iende.
na gari soon nasikia ananunua.
Gari ishanunuliwa tayari suni, vipi gari kwa Konde Gonde bana?
Ah?
Range ile nyeupe ile ambayo mmeiona wiki mbili nyuma ndio range ya yule Kajala. Na Kajala hebu niache kidogo. Range ya Poshyqueen Shemela. Kapauka sasa hivi mtaja hapa.
Nani?
Huyo huyo.
Kajala. Na kuna
Bleach ile la Kikongo sasa hivi alikaikai sana kichwani.
Kanyoa.
Hata sasa hivi soft soft.
Kanyoa.
Baba mwili nuru. Nuru ya mtu unajua kabisa unala vizuri, unakula vizuri.
Mwijaku naye alisema kwamba sasa hivi Kajala kapauka sana baada ya kuachana na Harmonize.
Kapotea kabisa kwenye media na nani sasa hivi anamsikia? Si baada ya Harmonize kukaa kimya mzungumzie.
Ah?
Wewe unamsikia Paula na Kajala sasa hivi. Wewe utakochwe kama samaki anakaangwa wewe.
Na ile
Sasa hivi ni Poshyqueen tu.
siku ya
Sasa yule Posha na mwezi tu, dunia mzima inamjua. Kafunika wote na ana kidogo na hivi hivi yule. Wa! Kajala mwenyewe aliko kwanza sijui anakuaje rafiki yangu. Sema Harmonize ndiye. Sema mwanangu yule. Baridi mwanangu.
kuna siku walikutana bwana.
Ndio maisha yenyewe haya mwanangu, tunakufa mapema njoo.
Kuna siku walikutana bwana.
Na nani?
Harmonize pamoja na Kajala.
Harmonize alienda kwa Lamata kapiga piga hivi kapita hivi. Hakutaka hata hai.
Kwa nini hata kutoa hata mkono wa heri?
Kwa nini?
Kumsalimia. Kwani
Au kumwaga mboga mwaga ugali, we zima msondo. Kumwaga mboga tunamwaga ugali.
okay, neno la mwisho Meneja Ding'ano tumalizie kwa sababu time yetu inakimbia sana.
Tusupport muziki mzuri wa Harmonize. I made it video ndio hiyo. Tuangalie muda wote, twende kule kwenye nini kule? Kwenye Boomplay, Audiomack nini?
Audiomack, Spotify.
Nayo hapa kwanza. Mimi tena mimi nimemdownload zaidi ya mwezi. Yaani mimi vitu vyangu vyote sasa kwenda YouTube sasa hivi. Naona kama YouTube miosho miosho naendelea. Na nimwambia kwenye simu, boss nimesikiza mara 89. Hii message yake nimemtumia. Harmonize. Manyi mnafikiri napiga piga kelele tu bila mipango.
Harmonize yuko wapi? Harmonize, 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 Harmonize. Huyu hapo Konde Boss. Umeona hiyo? Nani huyo?
Konde Boss.
Unaona huyo? Nimemwambiaje? Yaani mpaka sasa hivi nishaangalia zaidi ya mara 87. Alafu nikaweka emoji ya kupiga ngumi ya Baba Levo. Na sasa bana, na maisha mengine yanaendelea. Si ndio huyo hapo?
Ngumi kama nani?
Baba Levo. Hajapigwa, ameshikwa tu kidogo, amewashwa washwa. Wewe Harmonize amtie ngumi angeamka yule. Simngemsikia iko ICU huko. Anapumulia mapafu ya mbwa. Anasemaje bana yule? Na kwa hiyo anatakiwa atulie. Tusupport muziki mzuri, video ndio hiyo hapo hiyo. Au sio bana, mapicha picha. Movie ya Rambo na Cyborg inaendelea kufanya kazi.
Bonge la movie.
Bado tunaendelea kuchachuka mtandaoni. Mbona tulitoka saa 4 mpaka sasa hivi tuna masaa sijui 7. Bado bado bado. Tena hapa unakuchelewa tu naongea na wewe. Nikitoka hapa dui kama kawaida yangu. Yaani mpaka bando liishe.
88 endelea.
Bando sio 5,000 10,000. Sasa mimi muangalie nani? Mimi sehemu zingine huko kidogo kidogo. Sasa hivi kidogo.
Zuchu, Zuchu.
Ah, wewe achana huyo mtoto. Nani huyo? Tena Zuchu amekopi nyimbo ya mwaka 1986.
Hiyo nyimbo Zawadi.
Zawadi ile. Mwaka 1986. Ninayo hapa hiyo nyimbo. Na mimi ndo wa kwanza kuipata hii nyimbo. Vyanzo vyangu vya Marekani vilinitumia Dingano. Hiyo hapo angalia. Alafu post. Na mimi nilipo post nikaona media zote. Au sababu bana zina bang bang. Acheni mambo copy copy yenyewe. Na yeye tulie kidogo Harmonize. Maana una hapa balaa, una hapa mizi, una hapa balaa zito. Unaona?
Kumbe likopi.
Si? Anaitwa Sofia George.
George.
Hii nyimbo inaitwa Gero Gero. Si ndio?
Giligili.
Girigiri. Inaitwa nyimbo Girigiri. Sofia George. Mashabiki nendeni kwa Sofia George kwenye akaunti yake mtaona hapo. Huyo. Huyu Zuchu. Na kipele pele, nawashwa kipele pele. Yale yale. Maleo sijui. Kwa hiyo mambo sasa tutaki. Sisi tunataka vitu vya maana vyenye akili kwa sababu sisi PDD atusikizaje huko? Akina Burna Boy wanataka nao watusikilize sisi, akina Wizkid watusikilize sisi, akina Chris Brown na sisi watusikilize. Hata siku tukienda live kupiga show wajue yes, Konde Boy ndo huyo. Mwanangu, shout out. Tuanze tuna perform wote. Unajua maisha yale. That's why na giri giri. Na pili pili.
Okay.
Sije hapo jamani mtuache kidogo. Sawa bana. Habari ya mjini ni Harmonize. Mtake mstake. Huyu ndo kirusi kilichoingia kwenye nchi cha muziki. Imeisha hiyo.
Yes bwana, nilikuwa na meneja Dingano, tumepiga story mbili tatu zaidi. Ambacho nimekipenda kwa Dingano kwamba anasifia kwamba sasa hivi
Ila kitu kingine, timu bora Afrika Mashariki na Kati. Hii hapa.
Yanga.
Yanga. Wa? Yanga ikicheza unaona kabisa udambu damu nga nga nga. Angalia timu likicheza ile papatu papatu lake. Hebu angalia jana. Sasa wewe kama jana papatu papatu vile, na wale na Mwasabila ameongea kwamba sasa kama Simba wamesajili nini? Mimi nimeingia mtaani tu watu wa jasho. Kwa hiyo habari ya mjini imeisha hiyo.
Wananchi.